Kulikuwa kungumu mpaka kuna mwanamke anaingia kwa nyumba kama baba ametoka kidogo, anatuachia kazi zote, alafu anatufanya tufanye zile kazi zote nyume, tunaosha vyombo, tunapiga dasta na huyu mtoto wetu Annabel.
Mkiwa na
Gabi, Gabi.
Ndio.
Sasa tangu wiki sisi tunashangaa, hata wajukuu anauliza mama alikuja, tutaenda kumuona, tunataka kuongea na yeye. Sasa tunashindwa tufanye nini juu sijui niambie hawa watoto wanajua vizuri mama yao alikuja na wakuenda kumchukua. Sasa wanashindwa, kwani mama alikuja na hataki kuja kutuona na kwa nini da?
Oh.
Lakini saa zingine husema kwamba ati mama yuko ametoka, lakini saa zingine tunajuanga alirudi kwa sababu hiyo siku tulikuwa shuleni.
Oh, alirudi siku yenye mlikuwa shuleni.
Ndio.
Hello, hello guys, welcome to JM Show. So guys, thank you for the support that you're giving me. In fact, naona tuko 6,000 subscribers. I really thank you for that. So guys, kama huja subscribe, ensure you subscribe. So we are here na tuko na mam ambaye amenitafuta for I think like 2 days na unfortunately hakuwa ananipata juu nilikuwa na shughuli mahali, nikampigia jana. Jana ndio alinieleza hiyo chenye alikuwa amepitia, the reason to why ananitafuta, but nilikuwa naomba pia awaelezee pia nyinyi mjue aswa mbona tuko hapa hivi. Mam, so ni aje?
Mzuri sana Jay, nimefurahi sana at least nimeweza kukupata. Nimekuwa na jambo imekuwa ikinisumbua. Sasa nikaona at least nitafute mtu ni reach out nione kama naweza saidika.
Ah, hiyo ni sawa kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Lilian.
Ah, na naona hapa mko na
Ni wajukuu wangu.
Oh.
Huyu ni Gabi na huyu ni Annabel.
Ai, sasa Gabi, uko poa?
Poa. Eh.
Oh, unajua mbona shosho amekuleta huku?
Hapana.
Hujajua? Ni aje? Uko poa kabisa? Oh, unaitwa nani?
Annabel.
Annabel. Yeah, so ulikuwa umeniambia kuna kitu fulani yenye ulikuwa unataka uishare, uone kama utapata usaidizi, eh? Yeah.
It's concerning msichana wangu. Nilistruggle sana kumpeleka nje, alienda nje, ako Amerika, nikachukua funds hata nikakopa.
Oh, wapi specific?
Sasa sahii kumpata imekuwa shida. For like a week nilisikia amekuja na simpati, nikijaribu hata kupigia baba yao watoto juu sahii ni mimi niko nao, simpati, sielewi ni nini inaendelea mbele kabisa, sijui.
Oh, lakini mumekuwa mkiongea na huyu baba ya watoto?
Tumekuwa tukiongea, hatujakuwa na ubaya for a while, but suddenly venye huyu msichana wangu alipiga simu anakuja, sasa baba yao watoto ameanza kunizungusha zungusha. Sasa sielewi mimi kama mzazi inanisumbua juu sielewi nini inaendelea mbele.
Okay, na nikuulize huyu msichana wako sasa, yeye mnaongea na yeye tangu atoke?
Hapana, venye mara ya mwisho nimeongea na yeye alisema anakuja. Sasa si mimi nimekuwa na ngoja venye amekuja juu mimi singeweza kuenda kumchukua, nilikuwa busy kidogo. Nikaambia baba sasa ya hawa watoto aende airport amchukue. Sasa imekaa wiki moja, mi sijawahi sikia kutoka kwa my daughter, simu yake imezimwa. Sasa unajua saa ingine nashangaa amezima simu, hataki kuniongelesha ama ni nini mbaya. Juu hata baba ya hawa nikiwapigia na ananizungusha tu. Sasa mi nashindwa ni nini, mi nataka sijui kitu inaendelea.
So ulikuwa unataka tu
At least nisaidike, nijue huyo msichana wangu yuko sawa. Kwa nini simu haingii? Kwa nini baba ya hawa watoto ananizungusha? Hiyo tu nijue nini inaendelea mbele.
Na baba ya watoto sijui kama okay, mbona mko na hawa watoto na wako kwa babake?
Sasa alisema amekuwa na shughuli shughuli juu ni mtu ako busy, kama juu mimi at least napatikana nikae na watoto akishughulika shughulika. So kuanzia hiyo siku mi naona tu ai, hapana, kuna kitu haiko sawa. Nashangaa tu ni nini mbaya. Sasa ukifikiria pia msichana ametoka ng'ambo, simu haiingii.
Sasa unajua we kama mzazi pia wewe unaweza shindwa ni nini mbaya. Juu unaona ni mtoto mi nime struggle, ameenda nje, nimebaki huku nikilipa sijui, yani sijui nikuambie aje, mi nataka tu venye naweza saidika, nijue huyu msichana wangu kwanza kama yuko sawa, hiyo ndio kitu ya muhimu kabisa.
Nakuelewa. Na ni lini mwisho mlionana na baba ya hawa watoto?
Ai, kitambo. Venye alileta watoto, tumekuwa tu tuko sawa, lakini tangu hapa mali huyu msichana anakuja, simu haingii, na huyu amebadilisha, yani hata nikimpigia ananiambia ngoja nda tutaongea. Saa ingine nikimwambia naweza ongea na msichana, saa hii niko mbali. Sasa mi nashindwa kwani ni nini mbaya?
Ni aje Gabi? Gabi, mnaongeanga na babako?
Ndiyo. Lakini saa zingine husema kwamba ati mama yuko ametoka, lakini saa zingine tunajuanga alirudi kwa sababu hiyo siku tulikuwa shuleni.
Oh, alirudi siku yenye mlikuwa shuleni?
Alirudi. Ni vile sasa singetoa hawa shule, tuende, nikaambia mzee, we ende uchukue mama, mkuje. Sasa akikuja tutakuja tumuone. Sasa tangu wiki sisi tunashangaa, hata wajukuu wanauliza, mama alikuja, tutaenda kumuona, tunataka kuongea na yeye. Sasa tunashindwa tufanye nini juu sijui niambie hawa watoto wanajua vizuri mama yao alikuja na hawakuenda kumchukua. Sasa wanashindwa, kwani mama alikuja na hataki kuja kutuona? Na kwa nini daddy tukipiga simu kila saa anasema yeye yuko busy? Kwani mama hajafika ama ni nini inaendelea? Na wanasema si mama tumekuwa tukiongea na yeye akiwa Amerika. Kwa nini sasa amefika, sasa simu yake haingii? Wananiuliza. Sasa mimi kama mzazi hata mimi nakuwa worried because unajua si kawaida msichana wako akuje atoke nje, alafu azime simu.
Ni ukweli.
Hiyo si kitu ya kawaida. Unajua kama mzazi lazima ushindwe na venye maisha sahii iko, unashindwa nini imefanyika. Mtu alikuwa ng'ambo mnaongea vizuri, akifika hapa hakuongeleshi, amezima simu. Hiyo si kitu ya kawaida hata wewe ukiona.
Ni ukweli kabisa. Annabel, ni aje?
Poa.
Na umetulia. Mnaongeanga na mama?
Eh.
Mliongea naye mwisho lini?
Annabel ameongea na mama yake. Unaona kama wiki kabla akuje, sasa akipanga mipango akikuja, akatuambia, sasa unajua watoto wamekuwa na furaha ile, mami anakuja, na unajua Amerika inakuwa na mambo mingi. Sasa watoto wanajua tu tunaletewa. Sasa wanashindwa wakiuliza shosho, kwani mami hakukuja? Kwa nini simu yake haingii? Sasa unajua nashindwa sasa, at least nafikiria wacha nipigie dad kama ni namba amebadilisha ama simu iko na shida. Unajua saa ingine mtu akiwa nje, akikuja lazima anunue SIM card na nini, ndio tuweze kuongea. Sasa mimi huyo kijana ya, sasa ndamuita my son in law, kuna kitu inanishangaza kwa sababu haniongeleshi, ananipeleka hivi, na msichana pia simu haingii. Sasa we kama mzazi utafikiria nini mbaya kweli?
Okay, saa hii mahali wanakaa, wanakaa wapi?
Watoto.
As in, wao.
Unajua, kuna wanakaa kwa shamba ingine ilinunuliwa hapo, ndio mzee alibaki, mi nikaenda kukaa na watoto. Ndio akiendelea kufanya fanya maendeleo kabla msichana akuje. Sasa I'm surprised kwamba amekuwa akifanya maendeleo, msichana amekuja, sasa sitaongea na yeye. Sasa simu haingii, sasa amezima simu. Hapana, kuna kitu mi naona haiko sawa hapo.
Oh, hiyo shamba ni nani ameshughulika? Ni yeye ama ni msichana?
Msichana wangu amekuwa akituma pesa kwa mzee. Hiyo shamba maendeleo ifanywe. Sasa nashindwa, maendeleo imefanywa, na kama mzazi ulienda umeacha watoto, kitu ya kwanza unaweza fanya ni nini ukifika? Si kukuja kuangalia watoto wako, sio kuzima simu. Unazima aje simu? Kwani ni nini unaficha ama ni nini mbaya? Unajua kwa dunia ya saa hii mtu hawezi enda kunyamazia hivyo na ni msichana wako.
Ni ukweli.
Hapana, hapana, hapana.
Oh, so time yenye akina Gabi na Annabel walitoka huko, ni nini haswa ilifanya? Unajua hukuniambia mbona wakakuja kwako na hawakukuwa kwa baba.
Sasa baba alikuwa, unajua yuko peke yake, na sasa mi kama mzazi, unajua mama we ndio unaweza angalia watoto.
Lakini alikaa na wao ama time yenye msichana wako alikuwa anaenda majuu, alikuwa amebaki na watoto ama watoto walikuwa kwako?
Alikuwa amebaki na watoto, alafu akasema juu ya mambo ya kuenda na kuwashughulikia watoto, ni heri wakae na mimi juu at least mimi niko around most of the time naweza angalia watoto. Unajua pia huwezi achia mzee peke yake watoto ati anaangalia, mama ndiye anaweza hii kazi. Sasa tukaelewana, wacha watoto wakuje huku nikae nao, saa ile yeye anaendelea huku na maendeleo na hatukukuwa na shida. Shida inatokea hapo, huyu msichana akikuja sasa simu haingii, sasa ananizungusha, sasa mi nashindwa nini mbaya haki.
Oh.
Kama mzazi lazima unakuwa na hiyo ndani yako, unashindwa msichana wako haezi zima simu, amekuwa akiongea na we vizuri na hata na watoto. Mama haezi enda, kitu ya kwanza mama anatakanga sana akifika ni kuona watoto wake.
Ni ukweli.
Watoto wake. Hakuna mama anaweza toka huko mbali baada ya miaka kama 4 akuje na azime simu na aliacha watoto. Furaha ya mama ni nini? Si kuona watoto wake.
Ni watoto, ni ukweli.
Sasa yeye atoke huko mara moja simu yake haingii. Sasa mi nashindwa simu haingii.
Hebu acha niulize hawa. Okay, Gabi, kuna hiyo time yenye mlikuwa mnakaa na dad, eh? Yeah, alikuwa anawapeleka aje? Alikuwa anawatreat aje?
Kulikuwa kungumu mpaka kuna mwanamke anaingia kwa nyumba. Kama baba ametoka kidogo, anatuachia kazi zote, alafu anatufanya tufanye zile kazi zote, tunaosha vyombo, tunapiga dasta na huyu mtoto wetu Annabel.
Mkiwa na
Gabi, Gabi, nakuuliza, kwani kuna mtu alikuwa anakuja huko kwa nyumba na unajua watoto wakiongea saa ingine wanaongea tu, alafu we saa ingine unaona tu ni watoto wanaongea, lakini anasema kuna mama. Gabi, kulikuwa na mtu alikuwa anakuja.
Okay,
Ndio.
Huyo mtu sasa, okay, alikuwa na huyo mtu yeye alikuwa na watreat aje?
Ni mama.
Alikuwa anataka tufanye kazi zote za nyumba. Alafu yeye abaki kama anafanya nini, analala kwa nyumba, sisi tukifanya kazi zote za nyumba zote.
So mlikuwa mnafanya kazi zote za nyumba na unajua huyu sasa by that time umeniambia mama amekaa nje for how long?
Karibu 4.5 years. Sasa alienda kama huyu mtoto ni almost 1 year ama 1.5 hapo.
One and a half.
Sasa hawa wajukuu wangu sasa, unajua naanza kushindwa kama kuna mama alikuwa anakuja hapo, ama ndio maana huyu mzee baba ya hawa akaona ni kazi ngumu, anataka mi nikae na hawa watoto. Juu unaona tabia yake na venye sasa mtoto anaongea, inaweza kuambia huyu mjamaa mzee baba ya hawa ni kama alikuwa na nia ingine tofauti kwa akili yake. Si, sasa unajua watoto, unajua venye mtoto tu anaongeanga, anasema kitu, lakini kama wewe kama shosho hutaki kunini sana, ikae kama unaleta ile ubishani between. Unajua si huwezi ongea sana, uongee kitu mbaya juu ya baba ya watoto, lakini hapa mali imefika hiyo msichana kufika simu haichukuliwi, hapana, inanituma sasa naona kumbe hawa watoto kuna kitu walikuwa wananiambia na mimi sisikii.
Oh, so walikuwa wanakuambia kitu?
Wanasema unajua mtoto venye anaweza sema shosh, daddy, kuna mama msichana anakujanga. Sasa unajua we kama mzazi kuna vitu huwezi ongea na watoto wadogo, lakini imekuwa ikinitatiza tatiza, lakini tuna saa ingine nilifikiria nitauliza, nikaona hapana, si niko na watoto na naongea na msichana.
Ni ukweli.
Na tena unajua hutaki kuambia msichana wako huko nje kuna kitu inaendelea hapa. We kama mzazi, si msichana wako atakuja. Unajua ukianza kumwambia mambo kama hizi akiwa pale nje ati kuna msichana anakujanga hapa, sasa hata ile kitu kidogo anaendelea kufanya hapa itakwama.
Ni Annabel, ni ukweli venye Gabi anasema? Ni ukweli kuna mtu mwenye alikuwa anakuja? Kabisa?
Eh.
Oh, ni sawa. Umeiona mam? Hujaimwona?
Lakini mnaongeanga na yeye? Oh, ni sawa sawa. Mtamuona tu.
Unajua huyu hata mama alienda kama bado yeye ni mdogo. So unajua anamuona tu kwa simu, video call, anajua ndio huyu mama yangu. So amekuwa na hiyo nini ya mami atakuja, mami atakuja. Sasa unajua anajua tukiwa kwa nyumba nawaambia mama alikuja, lakini wanashindwa. Na kwa nini tena sasa tuongei na yeye kwa simu? Kwani simu yake ni mbaya? Unajua mtoto mdogo ajui mambo mingi.
Ni kweli.
Anashindwa mami akiwa Amerika tulikuwa tunaongea. Kwa nini amekuja na tujamuona? So unajua mtoto saa ingine ananyamaza, hakuambii, lakini inamtatiza tu huko polepole. So hawa watoto mi nimekuwa na nasumbuka kwa roho yangu, nini mbaya?
Unataka kuona mama? Leo tutamuona, si ndio? Gabi. Si unatamani kuona mama?
Ndio.
Ukimwona hivi unaweza mkumbuka? Unaweza?
Lakini hapa huyu kijana yaongeangi sana eti, but unaona ni mtoto mnyamavu. Ataongea tu kidogo alafu ananyamaza, ananyamazanga sana. Sasa unajua uwezi jua kitiko kwa akili ya mtoto. Sasa ujui ni nini anafikiria. Mara moja tu ameuliza, "Shosho, kwani mamia hakukuja? Kwani na tunaweza ongea na dadi basi kama simu ya mami iko na shida, tunaweza ongea na dadi ndio tuongee na mami."
Oh, hata Gabi alikuwa ameniambia, nilikuwa namwambia oh, sijui nimetoka nini.
Sasa unajua inawatatiza na watoto saa hii ni vizuri mi kitu najua na msichana wangu namjua vizuri. Ile shida tulikuwa nayo kabla aende, ile pesa tulitafuta. Mimi kwa roho yangu na akili yangu venye namjua Celestine wangu, hakuna venye Celestine anaweza toka nje Akuje na kose bila kuona watoto.
Akuje kose bila.
Kitu ya kwanza angefanya ni kutafuta mali nakaa na watoto ajue.
Okay, ni sawa sawa mama. Sasa unajua na unajua tuwezi sema chochote, labda tu juu umeniambia unataka tuende mpaka huko.
Itabidi juu hapana, Hapana.
Ndio tujue haswa.
Mimi nataka nifike hapo nijue nini inaendelea.
Okay.
Kwa sababu hii huyu ananizungusha sana. Hapana, hapana. Mi nataka nijue Celestine alifika, ako sawa. Ni kitu gani inatuma hezi kuja kuona watoto? Ni nini hiyo inamtuma hezi kuja kuona watoto? Na ni nini inatuma baba ya watoto tu sasa saa hii ameanza, oh, sijui niko wapi. Sasa hapana, mi nataka tufike huko.
Ni sawa sawa, haina shida. Basi sisi tutaandamana tu. So guys, wacha tufike kwa boma and then tutajua. So si unajua mahali wanakaa?
Najua, hata najua, tunajua hapo vizuri sana. Ni venye hatujakuwa tukienda for some time. Unajua venye sasa nimekaa na watoto hatujakuwa tukienda. So at least niende nijue nini kumeendelea nini mpaka kumeenda kukanyamaza mara moja. Kama mzazi unakuwa na
Oh, so hii time yenye walikuwa huko ni as in hii maneno ya juu alikuambia na kaakaa busy nini nini na wanafaa kuwa wamejenga, si ndio?
Si Celestine amekuwa akituma pesa. Si yeye mzee wake anatuma pesa, wako na ujenzi, walisema wako na project. Lakini huyu mzee ukimpigia simu sasa, sasa ni kama imekuwa mambo ingine.
Lakini watoto alikuwa anashughulikia vizuri.
Vizuri kabisa, hata hakuna shida. Hiyo kushughulika, lakini hapo kwa hii project wamekuwa nayo, kusema ukweli, nimekuwa tu nikisikia Celestine ametuma pesa, wanaendelea, baba ya watoto wanaendelea vizuri, wanaendelea. Sasa kutoka Celestine akuje kumenyamaza. Sasa nataka nijue ni nini mbaya, kwa sababu kama wewe ni mzazi na ujui kitu inaendelea, ati msichana wako amekuja na ujui amenyamaza kwa nini wiki. Unajua ukisema maybe aliingia ni kama siku moja tutaweza kuelewa, lakini wiki, hata kama ni wewe
Naelewa.
Hey, hapana.
So wacha tushughulike and then yeah,
Tushughulike tufike hapo.
Wacha tutaandamana na wewe mpaka huko.
Tuende tujue.
Yeah, so
At least hata hawa watoto wakwe na unajua wajue mama yao yuko. Unaelewa?
Ndio wasikuwe ni kama mayatima tu.
Kama mayatima kwa sababu unajua watoto umefurahi mama yako ametoka ng'ambo. Wewe unajua Amerika ni jina kubwa, si ati ni jina ndogo ndogo. Watoto wanajua mama amekuwa ng'ambo, amekuwa na amekuwa akiwaambia vitu atawaletea. Sasa wanashindwa kwani mami hakukuja?
Mami alikwambia anakuletea nini?
Alisema atakuletea nini mami?
Alisema ataniletea gift.
Gift. Wow. So lakini ni sawa sawa basi.
Unaona?
Wacha tuandamane mpaka huko and then ndio tuone ni nini haswa tunaweza saidia, si ndio? Yeah, so guys, keep in touch. We are going to update you on everything. Wacha tufike huko.